Sababu viongozi wangu walionitangulia wamezungumza mengi, wamezungumza yote. Labda la kwangu moja tu ambalo nataka nilizungumze ni swala la uadilifu ndani ya chama. Tumezungumza kwamba Chadema ni imani, na kuaminika kwa Chadema ni kwa sababu kumekuwa na hali ya uadilifu mkubwa sana ambao umejengeka. Lakini siku jinsi zinavyoendelea kuendelea mbele, hali ya uadilifu, integrity ya chama, tunaona kuna kupungua. Na ushahidi ni katika kipindi hiki. Sisi tumekuja tunazungumza wazi mambo ya ukweli, lakini tunaweza kuona mpaka viongozi wa mikoa kuna vitu wanaviandika ambavyo vinaonyesha kwamba integrity imepungua, uadilifu umepungua ndani ya chama. Lakini mbaya zaidi, Chadema ina vyombo vikubwa vingi vya kimaamuzi. Tumemuona makamu mwenyekiti, tumemsikia akizungumza kwamba ndani ya viongozi wa kamati kuu kumetokea na ile hali ya kupungua uadilifu. Watu wamekuwa wakienda kupokea pesa, amelizungumza mara nyingi. Sasa tunapokuwa katika mazingira kama haya na makamu mwenyekiti amelizungumza na mwenyekiti wa chama taifa, hatujasikia sauti yako ya kukemea hilo swala ambalo lipo ndani ya kamati kuu la watu kuchukua pesa za Abduli, watu kwenda wanaongeka. Sasa kwa sisi, kwa mapenzi mema, tunaona hii hali ikiendelea kwa miaka mingine, chama hiki kinakwenda kushuka chini na kupotea kabisa. Sasa shida ilikuwa ni moja, ni kwamba ni nani ataweza kuwa mrithi wa mwenyekiti. Sasa kipindi hiki tunaye mtu ambaye amekaa ndani ya Chadema kwa muda wa kutosha na anakifahamu Chadema, ni mtu ambaye ametengenezeka na ameshaonyesha nia yeye mwenyewe kwamba anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti. Ni tofauti na kipindi kingine chochote kile. Ni kipindi ambacho cha kumwamini kabisa na aweze kupewa hii nafasi. Labda nizungumze, kwa kumalizia kabisa, nizungumzie tu sifa za kiongozi na ndizo sifa ambazo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anazo, kwa sababu kumekuwa na mijadala mingi tu ya uongo uongo na kupindisha pindisha na kuzungumza vitu ambavyo vipo na kudhalilisha na kuonekana kama vile Tundu Lissu hawezi kufanya chochote, na mbaya zaidi inazungumzwa na viongozi waandamizi ambao tumewaamini kwenye mikoa na kwenye kanda, wakitweza utu wa kiongozi wetu. Sasa hatuwezi tukafumbia macho vitu kama hivi. Sisi ni viongozi, hiki ni chama ambacho kimeweka watu wote wenye uelewa mzuri, ni wasomi. Hatuwezi tukakubali mambo haya yaendelee. Hatuwezi tukatukuta kwenye mitandao tukaandika tukamsema vibaya Mheshimiwa Freeman Mbowe, na tumesisitiza hilo sisi kwa upande wetu. Tutamzungumzia vizuri Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa sababu amefanya mambo makubwa, lakini lazima heshima ya Tundu Lissu iwepo pale. Ni mbaya kabisa kuona viongozi wa chama wakimshambulia tena kwenye mitandao hadharani Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa sifa ambazo anazo Mheshimiwa Tundu Lissu, namba moja ni mkweli. Tundu Lissu hawezi akazungumza uongo, akilijua jambo atakueleza kwa ukweli. Hiyo ni sifa ya kiongozi. Namba mbili ni mwadilifu. Kama ameweza kupelekewa maburungutu ya pesa nyumbani kwake na akayakataa na akasema shenzi ondokeni, ni mwadilifu. Na chama hiki tunahitaji mtu mwadilifu. Tatu, Tundu Antipas Lissu ana uthubutu. Ni mtu ambaye anathubutu. Akisema hapa tutakwenda, tutakwenda. Hana ndimi mbili. Nne, ni jasiri. Tano, ni mtu wa haki. Tundu Antipas ni mtu wa haki. Juzi nilikuwa na maongezi na tulikutana na mdogo wake wa Tundu Antipas Lissu anaitwa Vincent. Tukawa tumeongea naye, aligombea, kuna kipindi aligombea Singida mjini kwa tiketi ya chama. Na Tundu Lissu kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa kanda. Sasa kuna jambo fulani alikwenda vizuri, akafikiri kwa sababu huyu ni kakaangu labda atanibeba. Walipofika kwenye kikao akamkaanga mdogo wake kwa sababu ni mtu wake. Tundu Antipas Lissu ni mzoefu wa mambo ya kisheria na mambo ya kisiasa. Chama chetu kitakuwa kipo kwenye mikono salama. Hatuna worry kwamba tena hiki chama sijui yule anaitwa Mutunge atakifungia, kwa sababu tuna mtu mbobezu Mbobevu wa sheria, lakini ni mbobevu wa siasa. Anavyo vitu vyote. Hizi ni sifa za kiongozi ambaye tunamhitaji ndani ya chama. La mwisho kabisa, he has been tested. Nimezungumza kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba amejaribiwa, tumempima, amepimika, tunamuona anaweza, na imani ameilinda. Sasa mtu ambaye imani ameilinda, tumepita kwenye mambo magumu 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 sana, especially ya kipindi cha Magufuli tuliona watu wengi sana wakinunuliwa, si ndio? Ndio. Nafikiri kama Tundu Lissu angeamua kununuliwa, si wangetoa mabilioni ya pesa, angeyapokea? Hivi angekuwa ni maskini, si angekuwa ni tajiri? Lakini akakubali kuilinda imani. Yes, ameilinda imani, amekuwepo mpaka sasa hivi. Sasa huyu mtu ambaye tumempima ndani ya chama leo hii anaonyesha kwamba kutaka kugombea nafasi ya mwenyekiti, watu wengine wanabeza na kutweza swala hili alikubaliki. Asanteni sana.